بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد كما يحب ربنا ويرضاه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wetu alayhi salatu wassalam, leo ikiwa tarehe 1 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1446 sawa na tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka wa 2024, katika usiku wa leo tunaendelea na silsila yetu ya ad-durus al-manhajiyya ndani ya risala kashfu ba'd al-akhta' al-manhajiyya was-sulukiyya li ba'd al-muntasibina ila as-sunnah was-salafiyya fi madinati Goma. Na leo tunaendelea na mabhath ya sita, kwa sababu kama mnavyofahamu katika wiki iliyopita tulikuwa tukimalizia mabhath ya tano ambayo ni al-ghulu fi tabdi'. Tukaonesha tabia za ghulatu tabdi' katika mji wetu, tabia za wale ambao wanachupa mipaka katika kubidiisha watu, wakajijengea misingi ambazo hakuna mwanachuoni yeyote ambaye mwanachuoni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa ameweka misingi hizo, kama msingi mbovu waliouweka wakidai kuwa mtu yeyote atakayetumia taasisi anakuwa ni hizbi. Huu ni msingi ambao tuliubainisha kuwa ni msingi wa ujinga ambao hakuna mwanachuoni wowote ambaye amesema jambo hilo katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na ndio maana tukatoa hata tahaddi kwa jamaa hao, yeyote yule ambaye ataleta kauli ya alim min ulamaina inayosema kuwa mtu akiunda au kuamiliana na taasisi anakuwa hizbi, atakayeleta kauli hiyo sisi tutampa zawadi ya dola 100. Hii ni challenge ambayo tumeipana kwa yeyote huyo, kwa sababu tunajua ni msingi ambao ni wa jahili. Hakuna alim katika ulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa anaweza akasema maneno kama hayo. Kwa hiyo ghulatu tabdi' kwa ujinga wao wakatumia msingi huu, msingi ambao ni wa kubidiisha watu bila ya kutizama misingi za dini yetu zinasema nini. Kwa hiyo tukaona mifano za jamaa hao ambao wameghurika na mambo haya mpaka kutuhumu Waislamu na bid'a. Wallahu almusta'an. Vile vile shubha kuhusu mataasisi, tukasoma aqwalu za ahlul ilmi ambazo zilikuwa wazi walillahi alhamd kuhusu swala la taasisi. Tuliona kauli ya Sheikh Muhammad ibn Nasiruddin Al-Albani rahimahullah kuhusu swala la taasisi. Tukaona fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wakadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wakadhalika Sheikh Rabi' hafidhahullah. Walillahi alhamd, siku zilizopita wale wale ambao Wanabid'isha watu ajili ya suala la taasisi, wakatangaza kuwa kuna kitabu wanakisomesha ambacho kinaongelea masala hii. Walillahi alhamd, kitabu kenyewe kakipitia Sheikh wao Yahya al-Hajuri, na huyu mwandishi mwenyewe akathibitisha kama nilivyosoma mwenyewe ndani ya kitabu hicho, akathibitisha kuwa masala hii ni masala ya ijtihad, na kuna wengi katika ulama ambao wamejuzisha kutumia taasisi kama itakuwa ndani yake hamna hizbia, na ndo maneno ambayo tuliisema tangu mwanzo kama ni masala ya ijtihad. Na ndo maana tuliposema yeyote atakayetuletea kauli ya mwanachuoni inayosema mtu akitumia taasisi anakuwa hizbi, tutampa zawadi. Baadhi ya watu walishangaa, baadhi ya watu walishangaa kutokana na kujiamini kwa maneno yetu, lakini tulisema hivyo kwa sababu ulama hawaongei ovyo ovyo, hawakurupuke katika maneno. Huwezi kuona alim katika ulama aseme kitu fulani, tena jambo ambalo lina ijtihadi ndani yake, aseme mtu akikifanya anakuwa hizbi hapo hapo, ni kauli ya jahali. Hakuna yeyote katika ahlul ilm anaweza akasema hayo maneno. Watafute mpaka kiyama hawawezi wakapata, kwa sababu ni maneno ambayo iko mabni kwa ujinga. Ahlus Sunnah wal Jamaa hawambidiishi mtu bila asbabu za kisheria, kama vile at-takfir lina mawani'u zake, vile vile at-tabdi' vile vile ina mawani'u zake. Hata katika jambo ambalo ni la bid'a kabisa, jambo la uzushi, haijamaanisha kila mtu akifanya uzushi anakuwa mtu wa bid'a. Hiyo ni kauli ambayo iko mbali na maneno ya elimu. Mtu hawezi akasema hivyo, wala si ya masala ya ijtihad. Ni kama vile nitoe mfano masala ya kutumia ala la kumsabihi Allah tabaraka wa taala, ambalo wengi awam wanaliita tasbihi. Ni masala ambayo ina khilafu baina ulama, baina ya ulama wa ahlus sunnah wal jamaa kuna khilafu. Wengine wanasema ni bid'a, wengine wanasema mtu akiitumia kwa lengo tu la kuhesabu ili asichanganyikiwe katika hali ya kuhesabu adhkari zake. Baadhi wanachuoni kama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah na wengineo wamesema itafaa, wengine wakasema haifai, ni uzushi, kama vile Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ameandika hata kitabu kuhusu masala hii. Kwa hiyo ni masala ya ijtihad. Naam, je, mtu akitumia tasbihi anakuwa mtu wa bid'a? Kwa sababu kuna baadhi wanawachuoni walisema ni bid'a. Hiyo ni kauli ambayo hakuna yoyote katika ahlul ilm anaweza akasema hayo maneno. Hata talibul ilm ambaye ni mutamayiz hawezi akasema hayo maneno, kwa sababu anajua ni masala ya ijtihad, na masala ya ijtihad hakuna kubidiashana, hakuna tafsiki ndani yake, hakuna kutupiana maneno maovu, na ni masala ambayo ni masala nyingi. Mfano masala vile vile ya masala ya itikaf, je, itafaa katika misikiti zetu sisi au ni hasa kwa misikiti mitatu? Ni masala ya ijtihad. Huwezi ukaita mwenzako eti amefanya bid'a kwa sababu amekhalifu kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, ili hali wote wana dalili na wote wana aqwali ambao wanazitegemea. Kwa hiyo alhasil, jambo la taasisi walillahi alhamd tumelibainisha kuwa ni swala ambalo lina ijtihad, hasa hasa sisi ambao linaongezeka juu ya swala la ijtihad, kuna jambo la dharura ambalo limeongezeka, na ndio maana tumesema hakuna msikiti Goma, msikiti ya watu wa sunna, ya watu wa bid'a, isipokuwa wanategemea taasisi mpaka sasa. Na wallahi hakuna yeyote ana uwezo wa kupinga hilo. Kama hana taasisi ya khasa, basi atajadere Komiko. Komiko yenyewe ni taasisi tena Komiko ina hizbia ya wazi. Hizbia ya Komiko iko wazi, hakuna ambaye anaweza kapinga. Kwa sababu gani? Wao kwanza wana kitu kinaitwa mambo effectif. Kuna advantage ambazo mambo effectif anazo Muislamu wa kawaida hana. Hii ni hizbia moja kwa moja. Ndio maana unaweza ukaja unatetea haki yako, anakuambia wewe sio mambo effectif. Kwa hiyo hizbia za Komiko hazihesabiki, lakini Al-Furqani, sijui msikiti wa Tezefu, wote wako adere kule, wote wanaitishwa kule, wanaenda. Kwa hiyo jambo la taasisi ni jambo ambalo halikwepeki katika mji wetu, huwezi ukalikwepa. Wenyewe ambao wanakataza jambo hili ni mitandaoni tu, lakini wenyewe wanajua wanatumika na Komiko ambayo ni taasisi ya kihizbi. Lakini ndio hivyo sheria nchi yetu imetuwekea. Na licha ya hiyo Komiko wenyewe wana taasisi zao ambazo katika majlis iliyopita tulibainisha kwa urefu. Kwa hiyo haina haja ya kutaja akwali zote, lakini alhasil kuhusu masala ya taasisi, msimamo wetu ndio msimamo wa ulama. Kutumia taasisi ni jambo ambalo haliingie kwanza katika ibada, kwa maana ni katika mambo ambayo sio ibada, inaingia katika mambo ya watu, maendeleo ya watu. Kwa hiyo sio haramu moja kwa moja na sio halali moja kwa moja. Kutumia taasisi sio haramu moja kwa moja na sio halali moja kwa moja, itatizamwa kama vile yani mambo mengine ya mubaha, itatizamwa ndani yake. Mkiwa haramu inakuwa haramu, ikiwa mambo ndani yake hamuna jambo la haramu itafaa. Na ndio maneno ya ahlul ilm tani wengi, wallahi maulama wengi waliongea jambo hili. Tukianza wahesabu, subhanallah, licha wale wanne ambao yani wale aima wanne ambao tuliwataja, Sheikh Ibn Baz wa Al-Albani wa Ibn Uthaymeen wa Rabi', licha wale wengine, maneno ya kibaru ulama ni mengi katika haya mambo. Tafuteni fatwa ya Sheikh Fauzan kutumia taasisi, tafuteni fatwa ya Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahimahullah katika masala hii, tafuteni fatwa ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah katika sala hii, tafuteni fatwa ya Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili na wengineo katika aima wengi. Kwa hiyo alhamdulillah, hatujaongea kwa kukurupuka. Sisi tukiongea jambo tunakuwa tunajua tunaongea nini na tumelitoa wapi, kwa sababu sisi walillahi alhamd, madhhabi yetu ni kuwa hatuwezi tukasema kauli isipokuwa tunategemea Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa maulama wetu. Sisi sio manhaji ya wale ambao wanategemea Qur'ani na Sunna bila kurudi kwa ulama. Hiyo sio manhaji yetu sisi. Sisi manhaji yetu tunarudi tunaona haya masala ahlul ilmi walielewa kivipi. Walillahi alhamd, ndio manhaji ambayo mpaka sasa tungali nayo. Alhamdulillah ala ni'mati alislam wa sunna. Tayib, leo tunaendelea na mabhath ya sita ambayo ni dawabitu hajr al-mukhalif wal akhta ash-shai'a fi dhalik, vidhibiti vya kumhama mtu ambaye amekhalifu haki na makosa ambazo zinapatikana katika jambo hili, kwa sababu famin a'zam al-mukhalafat allati ra'aynaha min ikhwanina al-muntasibina ila as-salafiyya fi madinatina ma yata'allaqu bihajr al-mukhalif, katika makosa mengi, katika makosa ambazo tumeziona kwa ndugu zetu ambao wanajiita masalafi katika mji wa Goma, ni makosa ambazo zinaambatana na swala la kumhama na kumgura mtu ambaye amefanya makosa. Hii vile vile ni katika maajabu ambayo tumeona kwa ndugu zetu, aslahana Allahu wa iyyahum, wamedhihiri na kudhihirisha makosa mengi katika mlango huu. Tumeona wengi katika ndugu zetu ambao wanajiita masalafi katika mji wa Goma wakihama ndugu zao na kujikata na ndugu zao katika masala ambazo hazina alaka na dini.
Hii vile vile ni katika makosa za kitabia na za kimanhaji ambazo baadhi ya ndugu zetu tumewaona wakianguka ndani yake. Mfano ambao tumeupiga ni mfano wa moja miongoni mwa misikiti za Goma, msikiti maarufu. Haina haja ya kuutaja kwa sababu kila mtu anaufahamu ni msikiti gani ambao tunaukusudia. Msikiti huu ambao tulisoma ndani yake, tukaishi pale, mambo mengi tumeyashuhudia ambayo hakuna yeyote ambaye anaweza akayapinga. Kuna khilafu ambayo imewahi tokea katika msikiti huu, khilafu ambayo ilikuwa imejengeka na inazunguka kuhusu swala la uendeshaji mambo wa msikiti. Imamu wa msikiti, baadhi ya watu walikuwa wanamtuhumu kuwa haendeshi mambo kisawasawa, ana makosa ndani yake. Wakawa wanamtuhumu kama gestio yake ya msikiti sio nzuri, wakamuomba aunde kamati ambayo itamsaidia kutengeneza mambo, kwa sababu yani mahama elimu yake iwe nyingi, lakini kuna watu wengine Allah tabaraka wa taala amewafungulia elimu katika mambo mengine. Mtu anaweza akawa na elimu katika masala ya dini, lakini kuna wengine ambao wamesomea masala mengine. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam vile vile alikuwa anaomba ushauri maswahaba katika fani tofauti ambazo wanazifahamu, na huyu ndiye ambaye wahi ilikuwa ikiteremkiwa. Vipi sisi? Kwa hiyo baadhi ya ikhwa wakaambia imamu, tuunde ingalao yani iwe shura au kamati fulani ya watu ambao watakuwa wanakusaidia katika kuendesha mambo. Imamu akasema jambo hilo ni uzushi, halifai, mpaka akajikata na baadhi ya watu kutokana na hilo. Maalasaf, jambo la kwanza ambalo anaanza nalo au ambalo anashikamana nalo ni swala la salamu. Anakata salamu, hatoi mtu salamu, na ukimtolea salamu hajibu. Hii ni katika makosa ambazo tumeziona. Hii sio sababu ya kumhama Muislamu kwa sababu eti mumekhalifiana katika masala ya kuendesha mambo, anakwambia hivi, wewe unaona jambo sio hivyo, kisha mnaachana. Wallahi, hiyo sio sababu ya kujikata na Muislamu. Na haya ndiyo mambo ambayo yametokea sana katika msikiti huu. Mfano wa karibu mwingine, kuna akhi mmoja ambaye alikuwa mwalimu katika hiyo msikiti, al-akh Abu Jaafar, Allah muhifadhi. Vile vile aliwahi khalifiana na imamu wa hiyo msikiti katika mambo kama haya. Katika mambo kama haya ikafikia jambo, na ndiyo ilikuwa fitna ya kwanza kutokea katika huo msikiti. Walizozana katika baadhi ya mambo ya uendeshaji mambo, mpaka ikafikia hatua imamu akajikata na huyu akhi na akaamrisha watu wajikate naye, kwa sababu ndo manhaji yake. Akijikata na wewe ataamrisha watu wengine wajikate na wewe. Hii sio usalafi, si kwa mbali au kwa karibu. Au nao vile vile tuseme mkitupa dalili tutawapa zawadi. Huenda tukisema hivi ndio watu watawa na hamasa ya kutafuta hizo dalili. Alhasil, kullu hadhihi tasarrufat ba'idatun an nahji salaf wal ulama, idh al-aslu fi hajr al-muslim at-tahrim illa idha wujida fihi al-maslaha. Mambo haya yote kujikata na Muislamu bila sababu na misingi za kisheria ni mambo ambayo yako mbali na maneno ya ahlul ilm na yako mbali na njia ya salafu na salih, kwa sababu asili ya kujikata na Muislamu ni haram. Ndio maana subhanallah, kauli ambayo Sheikh Abu Rahma kaisema ni kauli ambayo ilinishangaza sana, na nukuu maneno yake, anasema fulani amenikosea adabu na watu, kuna baadhi ya watu wako naye, kuna baadhi ya watu Wanashirikiana naye. Kwa hiyo tangu leo yeyote atakayeshirikiana naye simtaki, aachane na mimi, haina maana. Ya subhanallah, tukubali Uthmani kakukosea adabu. Nani kasema mtu akikukosea adabu ndio unajikata naye? Kwa hiyo mtu akikukosea unajikata naye. Hayo maneno kaitwa wapi? Laiti wallahi kila mtu akiwa hivi, hakuna yeyote ambaye anaweza kaongea na mwenzake katika hii dunia. Laiti hii ndio msingi ambayo kila mtu ataitumia katika maisha yake, basi kila mtu ataishi peke yake. Mke ni mara ngapi wake za ndugu zetu wanakosea waume zao adabu na wanawakosea, kwa hiyo wajitenge nao. Ni mara ngapi watoto wanawakosea wazazi wao, kwa hiyo kila mtoto akikosea mzazi, mzazi anajitenga naye. Ni mara ngapi rafiki anamkosea mwenzie? Hii subhanallah, hii ni kuingiza hisia za mtu binafsi katika masala ya Uislamu na masala ya dini. Na ndio maana subhanallah tulitoa nasaha kwa Sheikh Abu Rahma, laiti angetusikia. Ni nasaha ambayo tumetoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah ni shahidi. Laiti angetusikia. Sio mambo ya ubinafsi kuingiza katika dini. Dini ina misingi zake. Hisia zako usizivalishe manhaji. Na ndio maana subhanallah sisi kufanya vikao hivi na kuandika risala hii tulikuwa na malengo, kwa sababu baadhi ya masalafi wanajua ndio msimamo, baadhi ya masalafi wanajua ndio Uislamu. Mtu akikusema unajikata naye, mtu akikuteta unajikata naye. Wallahi sio Uislamu, hii sio Uislamu, hii sio Uislamu ndugu zangu Waislamu. Hakuna yeyote katika ahlul ilmi anasema fulani akikukosea adabu jikate naye, fulani akikukosea jikata naye. Hakuna yeyote anasema hivyo, bali wanasema subirini, kuweni na subra, someni maneno za ahlul ilmi. Na ndio maana kila siku mashehe wetu sisi wanatufundisha, mtakaporudi kufanya dawa mtakabiliana na watu tofauti. Kuna watu watawatukana, kuna watu watawakosea adabu, kuna watu watatoa maneno. Kuweni na subra. Hakuna yeyote katika maulama utamsikia anasema maamuma fulani au mwanafunzi wako fulani akifanya hivi jikate naye salamu. Hakuna. Hii sio tabia ya mtu alim. Kwanza sio tabia ya mtu salafi, fadlan anil alim wa ad-da'i wa talib al-ilm. Kwa hiyo jambo hili lazima tulitizame, sio kila kosa ndo mtu anahamu. Suila Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, tusikie maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah akitutilia msingi na akituelezea msingi ambao laiti tukishikamana nao tutasalimika katika mlango huu. Ameulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, muulizaji anasema hasala baini wa baina akhi munadhara, imepatikana baina yangu na imetokea baina yangu mimi na ndugu yangu, tulifanya jidali fulani wa munasaha, na tukawa tunahusiana, kwa maana nikawa namhusia kuhusu jambo fulani, tena jambo la kidini. Intabi. Wa baadaha, na baada ya kujadiliana na ndugu yangu, taqata'na, tukagurana, nikajikata naye, naye akajikata nami. Kwa nini? Bisababi anni nahaituhu an fi'li munkar, kwa sababu nilimkataza kufanya jambo liovu. Kuna kosa alilifanya nikamkataza asilifanye, akabishana na mimi. Baada ya kubishana na mimi akakataa kuliacha, nikajikata naye. Anasema muulizaji, fahali yu'tabar hadha hajr, je, kitendo hiki nilichokifanya kinazingatiwa kama ni kujikata na Muislamu? Lianni sami'tu hadithan, kwa sababu mimi nimesikia hadithi bimaanaha ambayo maana yake la yahjuru almuslimu akhahu fawqa akhahu thalathan, hakadha qala, La yahjuru almuslim akhahu thalathan, asihame muislamu ndugu yake muislamu zaidi ya siku tatu. Afiduni barakallahu fikum, nifidishe nipe faida, Allah akubariki. Muulizaji anauliza, mimi na ndugu yangu ambaye amefanya kosa, nikaenda nikamnasihi, akakataa kuacha kosa hilo, nikajikata naye, je, jambo hili linafaa? Sikilizeni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, la yahjuru almuslimu akhahu fawqa 30. Akanukuu maneno ya Nabii alayhi salatu wassalam aliposema haifai Muislamu ahame na ajikate na ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Amma thalath fa innaha rukhsa, ama kujikata na ndugu yako Muislamu anapokukosea ni rukhsa, unaweza ukajikata naye siku moja, siku mbili, siku tatu. Lakin hadha alhajr fima yataallaq bi umuri dunya, hii ni wakati unamhama kwa ajili ya mambo ya dunia. Amekukosea adabu, kama vile Sheikh Abdurrahman anadai amekoselewa adabu, ni juu yake kujikata na ndugu zake siku tatu au chini ya siku tatu, kwa sababu hata tuambia eti hii ni masala ya dini, la, hii ni masala ya dunia, ni masala ya ubinafsi, sio dini. Hajafanya bid'a huyu, hajafanya munkar, ni mumezozana katika maneno. Kwa hiyo anasema hadha alhajru fima yataallaqu bi umuri dunya, wa idha sara bainahu wa baina akhihi khusuma nizaa da'awa falahu an yahjurahu thalatha fa aqall, itakapotokea baina yake na ndugu yake mzozo, magomvi, ni juu yake ajihame au amuhame siku tatu au chini ya siku tatu. Kisha akasema rahimahullah, walaysa lahu an yahjurahu fawqa thalathin, na ni haramu kwake, haifai kwake amhame ndugu yake Muislamu juu zaidi ya siku tatu. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao ni yule ambaye ataanza tolea mwenzake salamu baada ya magomvi. Umezozana na ndugu yako na mke wako na rafiki yako, mumefanya siku mbili tatu. Anasema Sheikh rahimahullah, kama ilivyokuja katika hadithi, mbora ni yule ambaye ataanza na salamu, kwa maana itakuwa ni njia ya kumaliza mzozo. Amma idha kana alhajru lillah, amma idha kana alhajru lillah, itakapokuwa kumhama mtu umemhama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, umefanya bid'a, umefanya maasi ya wazi. Anasema idha kana alhajru lillahi lilmaasi fahadha la yataqayyad bi thalathin wala arba' wala bi akthara wala bal yajuzu alhajru wa yushra'u alhajru liman asarra ala almaasi walau akthar min thalathati ayyam walau sana walau sanatayn walau akthar minha. Anasema Sheikh rahimahullah, amma idha kana alhajru, amma itakapokuwa kumhama mtu lillah lilmaasi, itakapokuwa umemhama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu amefanya maasi fulani, fahadha la yataqayyad bi thalathatin, fahadha la yataqayyad bi thalathin wala arba', hii haifungamane na siku tatu au siku nne. Yani mtu akifanya kosa katika dini, amefanya bid'a, amefanya kosa la wazi, mtu huyu atahamwa kadiri ya hali yake, sio siku tatu. Hapo itajuzu kumhama hata zaidi ya siku tatu mtu ambaye amefanya bid'a au maasi ya wazi. Ndio anasema Sheikh rahimahullah, walau sana, hii hakuna qaid, hata mwaka unaweza kumhama, hata miaka miwili, walau akthar minha, hata zaidi ya miaka miwili, hata yatuba al-asi, mpaka atubie katika makosa yake, hata yuqli, mpaka aache hiyo kosa, hata yarjia an dalalihi wa maasiyatihi, mpaka aache hiyo maasi na aache upotevu wake, mtu ambaye amefanya bid'a au amefanya maasi ya wazi. Kisha akatoa mfano, waqad hajara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam was-sahabatu thalathata min as-sahabati 50 laylatan lamma takhallafa an ghazwati Tabuk bighairi udhrin shar'i.
Kisha akatoa mfano Nabii alayhi salatu wassalam na masahaba wake waliwahama watatu katika masahaba siku 50 katika tukio la vita vya Tabuk, wakati masahaba watatu walichelewa na wakashindwa kutoka kwenda katika jihad. Na ni kisa ambayo maarufu, masahaba watatu katika vita vya Tabuk hawakutoka bila udhuru za kisheria. Nabii alayhi salatu wassalam akaamrisha wasahaba wake wawahame, mpaka wake zao akawaamrisha wawahame na watu wasiwatolee hata salamu. Kisha anasema Sheikh rahimahullah, hajarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amara an-nas bihajrihim. Nabii alayhi salatu wassalam aliwahama na akaamrisha watu wawahame vile vile, hata madha alayhim 50 layla, mpaka ikapita siku 50. Thumma taba Allahu alayhim, kisha Allah tabaraka wa taala akateremsha aya akibainisha kuwa amewasamehe. Fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bisalami alayhim, baada ya Allah tabaraka wa taala kubainisha kuwa ameshawasamehe, Nabii alayhi salatu wasalam akaamrisha watu waanze tena kuwatolea salamu. Wa a'lana tawbatahum alayhi salatu wasalam, na akabainisha na kutangaza tauba ya watu hawa kama ilivyokuja katika suratu Tauba, ayati ambazo zinahusu masahaba hawa radhiallahu anhum. Kisha anasema Sheikh rahimahullah, falmaqsudu anna alhajra lilmaasi walbid'i la yataqayyad bi thalathatin. Maksudi ni kuwa kumhama mtu ambaye amefanya maasi au amefanya uzushi haifungamani na siku tatu, bali dhalika yataqayyad bihali sahibi albid'a, bali ni jambo ambalo tutatizama hali ya huyu mtu wa bid'a au mtu wa maasi ambaye ametangaza maasi yake. Mfano, mtu akafanya marriage civil ambayo ni maasi ya wazi. Mfano, mtu akakunywa pombe, mtu akazini, akabebesha mimba, hizi ni maasi za wazi. Au mtu akafanya bid'a tukamwona kabisa alienda kwenye maulidi akasoma khitma, mtu huyu atahamwa kutokana na hali yake. Anasema Sheikh rahimahullah, mtu ambaye anadhihirisha makosa kama hizi itafaa kumhama. Faman tataba wa aqla'a an ma'siyatihi wa bid'atihi sallama alayhi ikhwanuhu, pindi atakapoacha hiyo bid'a, atakapoacha hiyo maasi, ndugu zake watamtolea salamu. Wa mata asarra ala al-ma'siya adh-dhahira au al-bid'a adh-dhahira istahaqa yuhjar, na pindi atakapoendelea kufanya maasi, atakapoendelea kufanya bid'a, itastahiki ahamwe. Wa shuria hajruhu, na itafaa na ni sheria kumhama hata yatuba ila Allah min dhalika, mpaka atubie kwa Allah tabaraka wa taala kwa bid'a yake hiyo au kwa maasi yake hiyo. Na hapa ndo nataka sasa tutizame maneno ya ulama. Kisha akataja nukta muhimu, na hapa ndo ilikuwa maksudi yangu. Anasema Sheikh rahimahullah, illa idha kana hajruhu yazidu sharra. Mtu ambaye amefanya bid'a wazi wazi, mtu ambaye amefanya maasi wazi wazi, inafaa kumhama, lakini sio tu hivi ovyo ovyo. Illa idha kana hajruhu yazidu sharra, illa itakapokuwa kumhama inazidisha shari, wayatarattabu alayhi mafasid akthar, na wakati ukimhama maovu na mafsadi inakuwa mengi, hapo haitafaa kumhama, hata afanye bid'a wazi, hata afanye maasi wazi, katika hali kama hii haitafaa kumhama. Fa innahu la yuhjar hina idhin, katika hali kama hii haitafaa kumhama mtu ambaye amefanya maasi wazi, mtu ambaye amefanya bid'a wazi, haitafaa kumhama. Pindi kumhama mafsadi yake itakuwa mingi. Kwa nini? Daf'an lilmadarra alkubra, kwa kuepuka madhara ambayo ni kubwa zaidi.
Wa sharri al-akbar, na shari kubwa, ala hasbi qaidati shar'iyya fi irtikabi adna al-mafsadatayn litafwiti kubrahuma wa fi tahsili a'la al-maslahatayn walau bifawati dunya minhuma. Na hii ni kutokana na qaida, msingi ambao wajuzi wameuweka, ambao ukipata ukiwa mbele ya mafsada mbili, uko mbele ya madhara mawili, yani uko mbele ya mambo mawili, yote ni madhara, yote ni madhara. Je, utafanya nini? Utaacha hizo madhara zote na haiwezekani? La, utashikamana na hiyo madhara ambayo ina mafsad kidogo kuliko hiyo ingine. Mfano, mtu ni shoferi, anatembeza gari barabarani, fre imekatika, fre imeshakatika, kisha anaona kuna hali mbili, ima aende agonge watu watatu, kuna njia ambayo iko ndani yake watu 10, yani kuna njia mbili, shoferi hana tena fre, lazima agonge mtu. Hii ni mfano natoa. Anaona kuna barabara mbili, moja akienda hapo atagonga zaidi ya watu 20, nyingine atagonga mtu mmoja. Katika hali kama hii atafanya nini? Atatafuta hiyo njia ambayo madhara yake ni machache, madhara yake ni machache. Kwa hiyo vile vile kumhama mtu wa bid'a au mtu wa maasi, tutatizama, je, ndani yake kuna maslaha au ndani yake kuna mafsad? Kama mafsad ndo mengi, kumhama itakuwa haifai, hata kama ni mtu wa bid'a. Hii ndio maneno ya ahlul ilm, na haya sio maneno tu ya Sheikh Ibn Baz, la, ni maneno ambayo wengi katika ulama wameyataja. Kwa hiyo mtu hahamwa hivi hivi. Ikiwa mtu wa bid'a haifai kumhama hivi, vipi mtu ambaye ni salafi umhame eti kwa sababu amekukosea adabu, eti kwa sababu umesikia amekuteta, unajikata naye salamu hakuna, itafaa? La shaka haifai, bila shaka ni jambo ambalo halifai. Na hapa ndio utaona tabia za ndugu zetu ni tabia ambazo ziko mbali na manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika mlango huu. Kidogo anachikata na mtu, kidogo hakuna salamu, bila kutizama mafsadi na maslaha. Subhanallah, ndio maana ustadhi akataja eti walifanya harusi wakaita mtu ambaye ni sponsor wa maulidi wakampa na kauli. Naam, ni sponsor wa maulidi, lakini umesahau kama ni kaka yangu. Je, mimi kujitenga naye kuna maslahi katika dawa, maslahi ya kumhusu na ya kuhusu watu na kuhusu dawa? Mtu haezi akahamu hivi hivi. Mtu hujawahi ongea naye, hujawahi mlingania, na hii ndiyo katika maajabu ambayo tumeona. Subhanallah. Kwa hiyo alhasil, jambo la kumhama mtu ambaye amefanya kosa ni jambo la kisheria, lakini ni jambo ambalo latizamwa, mtu hahamwe ila maslaha itakapotokea. Na ndio maana kila siku tumekuwa tukisema katika msikiti maarufu Goma Al-Furqan, toka fitna zianze, watu wengi walihamana bila ya kutizama misingi za kisheria. Watu wengi wallahi walihamana bila ya kutizama misingi za kisheria toka fitna zianze mpaka leo. Labda leo ndio kuna baadhi ya mukhalafati za kimanhaji ambazo ndugu zetu kwa ghulu ya kujikata na watu wakaanguka ndani yake, lakini fitna ilipoanza wengi walihama ndugu zao bila sababu za misingi. Utaona mfano al-akh Abu Jafar alihama kwa nini? Kwa sababu alilomba haki yake akanyimwa, na watu wakawa wakali zidi yake, akatengwa, akaamrisha watu wajitenge naye, salamu hakuna.
Wengine ambao walikuja na masala ya kamati wakatengwa, wahakadha. Hii sio masala ya kutenga mtu. Huwezi ukajitenga na mtu kwa sababu mmezozana katika masala ya uendeshaji mambo. Ni jambo ambalo liko kinyume na maneno ya maulama wetu. Kwa hiyo jambo hili lazima lifahamike, wallahu a'lam.